Kwa majina naitwa Joseph Njoroge Kang'arua na tuko na mama yetu ambaye ni Esther Ruguru Kang'arua, na mimi ndio mtoto wa kwanza kwa hii familia. Mrs. Kang'arua ambaye ni Esther Ruguru Kang'arua, yeye ndio mke wa kwanza wa Peter Kang'arua Njoroge ambaye ndio chanzo cha kile ambacho kimetufanya tufike hapa kotini, ambaye amefuata kutoka the third petitioner naye ni Mary Wanjiru Kang'arua ambaye tuko naye hapa. Wanne ni Eutychus Macharia Kang'arua ambaye hayuko hapa lakini yuko ng'ambo USA. Huyo ni petitioner wanne. Tuko na petitioner watano ambaye ni Shifira Wanene. Tumekuja hapa kotini, tulikuja hapa tarehe 28 kuleta kesi kwa sababu the respondents ambaye ni familia, the second family na the third family ya baba yetu Peter Kang'arua Njoroge. Wakati wa baba yetu alipata ugonjwa on March, ile tulimpeleka hospitali. Kupelekwa hospitalini, kwanza akapelekwa Nairobi Women's, baadaye tukamtoa Nairobi Women's tukampeleka Aga Khan Hospital, pahali ambapo alikaa for 4 weeks. Lakini to our surprise tulianza kufungiwa, tunafungiwa milango, hatuingii, askari wanaambiwa tusiingie, ikakuwa commotion. Ghafla ghafla wakamchukua kutoka kwa hospitali, wakamhijack kutoka kwa hospitali na wakaenda na yeye. Sisi tumekuwa na shida sana kutoka wakati walimtoa around April. Tumehangaika sana, tumeenda kwa familia itusaidie, lakini familia tumeona hakuna msaada ambaye inaingia for that period. Mpaka wakati tulifika tarehe 28 tukaona sasa hatutavumilia. We placed a suit kwa hii koti ili tuone kama tutaweza kufanya nini, kwa sababu sisi tuliona kile kinafanya wamchukue baba na wamfiche na wamhijack kutoka kwa ile familia ingine, it's their motive. Motive yao ni kuingia kwa mali ambaye ni ya familia ambaye tumefanyia kazi miaka mingi tukisaidiana na baba, wanataka kuja kuinyakua.
Walimchukua ni nani?
Waliomchukua ni ndugu, ni the second family. They are still our brothers and sisters and we love them, but to our surprise tumekuwa na shida sana. Majina yao ni Moses, kuanzia yule mkubwa wao ni Caroline Wanjiru Kang'arua, huyo ni dada yetu kutoka from the second family. Kuna anafuatwa na Esther Wanjogo Kang'arua, anafuatwa na Daniel Njoroge Kang'arua, anafuatwa na Moses Ikinya Kang'arua na Timothy Kang'arua. Na tena kuna bibi ambaye aliolewa juzi juzi, kwa sababu mama ya hawa nao the second family alishaaga, na pole, Mungu amlaze pahali pema peponi. Lakini sasa wakati tulikuwa amepumzika, baba alioa tena bibi mwingine. Sasa wameshikana sasa na hiyo team kuharass now the first family. Hata baba hatumuoni, hatujui condition yake. Sasa sisi tumekuja kwa hii koti kutafuta redress. Kwa bahati mzuri leo tulikuja kotini na tukapatiwa orders. That is on 20th of December 2022. Zile orders zilikuwa zikisema, zilikuwa zimepatiwana na Justice Teresia Matheka, lakini sasa Teresia Matheka ametoka kwa hii koti, ameenda kwingine. Zile orders zilikuwa zimesema baba awekwe kwake nyumbani ili watu wote ambao wanataka kumuona wamuonee kwake nyumbani, wamwangalie akiwa kwake nyumbani. Watoto wenye wanataka kumuona, wajukuu wake wakuje wamuone kwake nyumbani. Lakini hiyo imekuwa impossible. Hata hiyo nyumba yenyewe, na ni nyumba mzuri, sisi wenyewe ndio tumeijenga tukisaidiana na baba, wameifunga ili akae kwao, wamemanipulate akiwa kwao. Sasa hatujui wale tu wanafanya kazi ya kufuata mali wakitesa wale wengine, wakijaribu kuangaisha hata huyo mzazi, kwa sababu hata huyo mzazi anatakikana kuonana na watoto wake, anatakikana kuonana na wajukuu wake ambaye wanatengwa na family nyingine wakiwa na interest ya mali. Tunauliza, justice itatoka wapi? Tunauliza, haki itatoka wapi?
Sisi tumeimba wimbo wa sheria ambayo sisi tumekuta national anthem. Tukiwa watoto tumeimba hiyo national anthem ambayo inasema "Justice be our shield and defender." Lakini kutoka all that time hao watu wameignore those orders. Sisi tunakimbia kotini, tunaona tumewekwa miezi 6, tunaenda tunawekwa tena miezi ingine 6. Sasa hata hatujui what is happening. Sisi tunahangaika, tunahangaika, tunauliza hata kama itawezekana tusaidiwe kwa hii nini ambaye tuweze kuona baba yetu na tuweze kumwangalia na tuweze kujua condition yake na tuweze pia hata kujua vile anaendelea akiugua. Hiyo ndio kitu ambayo ningeuliza kwa hii koti, I mean kwa media ama kwa hii koti. Yule ambaye ataweza kufikia hii koti, tafadhali aulize, hata kama itafika kwa Chief Justice Martha Koome, atuspidishie hii maneno iende haraka, kwa sababu sasa sisi tunangojea kuitiwa baba akiwa maiti. Akiwa maiti na nini itakuwa ni uchungu sana. Baba ambaye tumekaa naye ametulea, na mimi najua hakuna mtoto, sisi tunawakubali, tunawapenda kama ndugu zetu, kwa sababu hakuna mtu ambaye alichagua mzazi na hakuna mtu ambaye alinunuliwa na huyo mzee. Mungu ndio alimbariki, alitubariki sisi wote tukue watu wa jamii moja. Lakini itawezekanaje jamii hiyo moja wengine wanajitenga wakiwa na interest wakiwa na interest zao ulterior, wanahangaisha wengine? Hiyo sio haki. Tunauliza haki. Mzee wakati tulionana naye mwisho ilikuwa ni wakati tulikuwa hospitali ndio tulimuona, na in fact mzee alikuwa ameanza kurecuperate. Hata kuna wakati tulishikana naye mkono na tukaomba, na hata yeye mwenyewe akaombesha, lakini sasa tunasikia na deteriorate. That means hata hawa hawana haja na apone, wako na in fact hata pengine walikuwa wanafikiria atakufa, kwa sababu kumchukua waende na yeye walikuwa wameexpect atakufa na wa hijack mali. Hiyo ndio ilikuwa nini yao, lakini Mungu amemweka, Mungu amemweka. Na tungesema hii serikali iko na agencies, iko na DCI, iko na CID, iingie huko investigate what is happening, kwa sababu hata pengine baba alipona ama angepona, lakini ile mikono yenye iko kama iko na interest ya mali atapona vipi? Kama wanaenda kuchukua rent yake, akipona wataichukua? Hawataichukua. Kwa hivyo tungetaka mpaka agencies waingililie, including the DCI, ijue what is happening in this home.
First petitioner, na mimi ndio naitwa Esther Ruhuru Kang'arua, ambaye nilianza maisha na yeye tukiwa vijana, na sasa tuko na watoto Mungu atakatubariki na watoto wanne. Na wakati tulikuwa tunashikana ni kama kijana na vijana na msichana, hatukuwa na kitu. Tumefanya kazi na yeye, tumepata watoto, tumepata mali, wao wengine wamekuta mali, na hawa sasa ndio wakati mzee wangu anateseka, anashikwa na ugonjwa, waliniwacha hospitali ya Aga Khan, wakamficha. Mimi hakubali kuniambia ati wanatoa mzee. Walimficha wakampitia njia ingine. Mimi nikaenda nyumbani kama nimemwacha kwa ward, kumbe wamempitishia njia ingine. Hiyo ni uchungu kubwa sana, na tumejaribu, tumekwenda kotini, tumejaribu. Sasa wakati ya mwisho kumuona ilikuwa mwezi
Ilikuwa mwezi wa 4 kutoka mwezi wa 4 last year.
wa Disemba, mwezi wa 4. Tumekuwa tukijaribu, nikienda huko Nakuru walisema tena hiyo mama ile mdogo sasa ananiambia wewe kwenda kaa nyumbani ugoje mzee wakati atapona akuje kwako. Yule ambao hata ni mtoto yangu, hata ni mtoto yangu mdogo kitinda mimba. Ni uchungu kubwa sana niko nayo. Kwa hivyo mimi niko na haja na mzee wangu ambao tulitafuta nini, tulipata watoto na yeye, na mimi niko hai na yeye iko hai. Tutawachana wakati kifo inakuja. Kama ni kifo ingetutenganisha ni njia ingine, lakini sasa ni watoto wa nyumba ingine wananitenganisha na mzee wangu. Hiyo ni haki? Mimi nataka haki, nipewe haki yangu.
Sababu hawa watoto wote wamezaliwa nyuma ya watoto yangu.
Woi, woi, sijui niseme nini. Mimi naitwa Mary Wanjiru Kang'arua. Daddy, I know that one day nitakuona alive. I cannot imagine. Sijakuona for almost 2 years now. Daddy ambaye ni Peter Kang'arua Njoroge, hata kama umefichwa, hata kama uko wapi, mimi huwa ninakuombea na sitawacha kukuombea. I will really pray, na ninajua now the end has come, for God has done it. Mimi ninaamini ya kwamba Daddy nitakuona, kwa sababu kama leo tukija kotini watoto hawajalala, wamelala saa 7:30, wamelala wote wakisema wanataka kukula Christmas na guka yao, na sasa by 5 again walikuwa wameamuka. Where are you, Daddy? Where are you, Daddy? Mimi sina la kusema, nasikia niko na hofu, lakini ninajua justice will prevail and this is the time I will see you, Daddy, alive and I will be happy. It doesn't matter, lakini the thing that I know, hizi obstacles zote zimeondoka as from today, na nitakuona. Nimekuwa away from nje ya nchi, na wakati nimejaribu hata kumtafuta, nimeenda hata kwa those siblings ambao ni the second family, ninawa request nawaambia, mpaka nilikesha a whole night kwa gate ya mmoja ambao ni Daniel Njoroge Kang'arua ambaye ni brother, nikiplead to waniambie. Nilispend the whole day nikisema nataka kuona daddy, hakuna kitu ingine, tunataka tu kuona daddy. It's not about inheritance, it's not about money, it's not about anything. Tunataka tujue about his health, tunataka tumuone. Wakati nilikuwa pale waliniambia nitakuwa nikimuona kwa simu, ati wanatuma na wakanionyesha kwa simu, lakini mimi ninasema daddy, tunataka tu kumuona. Watoto wote wanataka tu kumuona, all grandchildren wote wamegather leo, isipokuwa wale ambao wako nje ya nchi. Na sasa tunasema haki itendeke. Asante.